Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Mpenzi msikilizaji na mtizamaji, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na taufiki yake ametufikisha wakati huu. Tunapaswa kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsani hiyo. Leo tumeandaa maudhui fupi ambayo insha Allah inahusu watu maalum, hususan wale waajiri. Mpenzi msikilizaji, tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusiana na swala la uajiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusikika akisema, a'tul ajira ajrahu qabla an yajifa arquhu, mpeni mfanyakazi mshahara wake kabla jasho lake halijakauka. Maana yake hadithi hii inafundisha kwamba kitu kinachoitwa ajira katika maisha ya binadamu kipo. Maana yake kuna mwajiri na mwajiriwa, ndicho tunachojifunza kwenye hadithi hii. Maana yake hapo kuna makundi mawili, kuna kundi la mwajiri na mwajiriwa. Sasa Mtume kwenye hadithi hii anazungumza na mwajiri au waajiri. Mkiwaajiri watu kwa makubaliano, na unaposema ajira maana yake kuna makubaliano ya kulipana posho au mshahara mwisho wa kazi au baada ya muda fulani. Inawezekana kazi kana mwendelezo au kazi ikawa ya kufanya masaa lisaa, baada hapo mwisho wa siku kuna mshahara kama mlivyokubaliana. Ndio neno ajira linapatikana kwa maana hiyo. Hakuna maana ajira kama hakuna makubaliano ya kulipana. Ili litumike neno ajira, maana yake ndani yake kuna makubaliano ya kulipana baada ya kazi. Sasa hadithi hii Mtume swalla salam anazungumza na waajiri. Nyinyi waajiri, mnapo waajiri watu kuwafanyia shughuli zenu kwa makubaliano ya kulipana, basi hakikisheni mara wanapokamilisha kazi yao, wapeni mishahara yao kama mlivyokubaliana kabla jasho lao halijakauka. Mpenzi msikilizaji, hususan mwajiri, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: enyi vijana, kwa mwenye kuweza na aoe. Enyi vijana, kwa mwenye kuweza na aoe. Maana yake kijana wa Kiislamu akifikia umri fulani wa baleghe, anao uwezo wa kuoa, basi anatakiwa kuoa. Uwezo unaozungumzwa hapa, wanazuoni wanasema ni uwezo wa aina mbili: uwezo wa kiuchumi, kwa maana kumhudumia yule mwanamke, kwa maana ya chakula chake, mavazi yake, malazi, matibabu. Hayo yote yanahusu masuala ya uchumi. Uwezo wa aina ya pili ni uwezo wa kiafya, mwili wako uko vizuri, kwa maana yule mwanamke ukishamuoa hajafuata ugali pale, ugali hata kwao wanakula. Kuna jambo ambalo amelifuata pale ambalo kulifanya kwake ndani ya sheria huzingatiwa kuwa ni ibada, ambalo ni tendo la ndoa. Ndo jambo kuu ambalo limemleta pale. Kwa maana mahitaji mengine kama ni kula, kuvaa, hata nyumbani kwao walikuwa wanapata. Kubwa lililomleta pale ni lile tendo tukufu la ndoa pale linapofanywa ndani ya sheria. Sasa Mtume amesema, nyinyi vijana mkifikia umri wa kuwa mmeshabaleghe tayari, mnao uwezo wa kuoa, afya zenu ziko vizuri, mnaweza kuwakidhia wenzenu mahitaji hayo ya aina mbili, basi mnatakiwa kuoa. Sasa inafika wakati kijana wa Kiislamu anaona, mimi uwezo wa kiafya, nguvu za kimwili za kukidhi lile tendo ninazo, lakini ukiangalia upande sasa wa nguvu ya kiuchumi, uwezo wa kiuchumi sina. Nikisema nioe, nitaweza kumlisha, nitaweza kumvesha, akiugua nitaweza kumtibia? Kwa sababu inawezekana uoe alafu akiugua useme nenda katibiwe akakutibia wazazi wako, hiyo ni shughuli yako. Akijitizama kwenye upande huu anaona hana uwezo, basi anaamua kukaa tu hivi hivi. Lakini pengine Allah akajalia ikapatikana ajira, Katika kuhangaika huku na huku, akaenda kuomba kazi, akapewa kazi. Baada ya kupewa kazi, ndio ajira hiyo, akaona Mwenyezi Mungu amejaliwa, nimepata kibarua tayari, najipatia riziki. Maana yake sasa kama ni ule uwezo wa kuoa, tayari vigezo vile viwili nimekidhi, mshahara ninao, kwa maana nitaweza kumlisha mke wangu, nitaweza kumvesha mke wangu, apate pahala pa kulala, akiugua naweza kumtibia, na uwezo wa nguvu tayari nilikuwa nao, maana yake tayari vigezo na masharti ya kuoa amekidhi. Anaamua kwenda kuoa kijana huyu wa Kiislamu. Kilichomsukuma kuoa ni nini? Mbona hakuoa alivyokuwa na afya ya kimwili tu? Aliona kigezo cha pili cha mahitaji ya kumkidhia huyu mwanamke alikuwa hana. Kwa hiyo anaenda kuoa kwa sababu tayari kishapata ajira, mshahara ule utatosha kukidhi mahitaji yake na mke wake. Cha kusikitisha, kijana huyu wa Kiislamu akishaingia kwenye ajira hiyo, makubaliano pengine kila mwisho wa mwezi ajipatie mshahara wake ili aweze kukidhi mahitaji yake na familia yake. Lakini unakuta mwezi wa kwanza hakuna mshahara, wa pili hakuna mshahara, wa tatu, mpaka miezi mitano hakuna mshahara. Kumbuka huyu bwana alioa kwa sababu anajua kigezo cha pili nina mshahara. Tayari nimeshakidhi kigezo cha pili, nina mshahara, nitaweza kukidhi mahitaji ya mke wangu. Unamkalisha mfanyakazi wako kwa miezi mitano, hujampa mshahara wake. Unadhani ndoa hii ikivunjika kwa sababu riziki mle ndani haipatikani, mke huyu akaamua kudai taraka kwa sababu riziki haipatikani, wewe unakaa na mshahara wa mfanyakazi. Hii ndoa ikivunjika, wewe mwajiri huoni kama utakuwa umehusika kwenye kuvunja hii ndoa? Bila shaka utakuwa umehusika, kwa sababu makubaliano ilikuwa kila mwisho wa mwezi umpe mshahara wake, na Mtume anasema, enyi waajiri, wapeni wafanyakazi wenu mishahara yao kabla jasho lao halijakauka. Maana yake mara tu baada ya kumaliza kazi anatakiwa kupewa mshahara wake, au ule muda mliokubaliana kulipwa mshahara wake alipwe, ili aweze naye kukidhi mahitaji yake na familia yake. Sisi waajiri inafika pahala tunakaa muda mrefu hatujawapa mishahara yao, wakati kila siku hao wanaattend kwenye ofisi zetu, wanafanya kazi kwetu. Tunadhani hawa watu wanavyorudi nyumbani mikono mitupu wanaishi vipi na familia zao? Mwenyewe unashuhudia ameshinda kazini kwako, ofisini kwako, toka saa 2 mpaka saa 12 au saa 9, anarudi nyumbani, hakuna kazi nyingine anayoifanya ila kupitia kazi yako unayoifanya. Unadhani akirudi nyumbani mikono mitupu anapokelewaje? Inakwenda hivyo kwa miezi 4 5. Hii ndoa ikivunjika, we mwajiri utakuwa umehusika kwenye kuvunja ndoa hii. Hebu tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikilize maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusivunje ndoa za watu kwa sababu ya kuwacheleweshea mishahara au posho zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema wapeni mishahara yao kabla jasho lao halijakauka, kuna maana kubwa hapo. Moja miongoni mwa maana zake ni kwamba mtu akipewa mshahara wake katika muda mwafaka, wakati bado anahisia na kazi na mazito ya kazi alikuwa akiifanya, uzito au ugumu wa kazi alikuwa akiifanya, mara baada ya kukamilisha anapewa mshahara wake. Maanake anatumia ile riski yake aliyoipata kupitia kibarua kile, huku bado zile hisia za ugumu wa kazi zinacheza kichwani mwake, hawezi kuichezea ile pesa. Ila ukija kumpa baada ya muda fulani, tayari kishasahau ugumu wa kazi ulikuwaje, hii pesa anaweza kuichezea, kwa sababu anaona kama si ameshasahau uzito wa kazi. Kwa anaweza kuichezea hiyo pesa kwa sababu anahisi kama amepewa ihsani, kumbe aliteseka, alitaabika. Hekima yake ni hiyo. Ukimpa mtu mshahara wake katika muda mwafaka, maana yake utamsababishia familia yake, ndoa yake iimarike, idumu, kwa sababu posho ile ni asbabi ya kufanya ndoa ya mtu idumu. Pili, utamfanya kile kipato atakachokipata akitumie kwa nidhamu, kwa sababu bado ugumu wa kazi anaukumbuka. Ukichelewesha atasahau uzito wa kazi, matokeo yake atajihisi kama amepewa bure. Na ndivyo binadamu tulivyo. Hata leo mtu akikopeshwa pesa, pale anapokopeshwa kwa sababu ana shida, anaipokea kwa mikono miwili.
Lakini kesho anavyotakiwa kulipa, kwa sababu shida ilishaondoka, anaona kama analipa bure. Ndio binadamu tulivyo. Tujitahidi sana kuwa waadilifu, tuchunge ndoa za watu, tusije tukakuja kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.